Carry Mastory, moja kati ya wambea wa muda mrefu sana. Saizi bana ni CEO wa Carry Mastory TV. Amefanya exclusive interview ambayo imemgusa sana Juma Lokole, kwa sababu kwenye hii interview ameweza kumfungukia Harmonize na Alikiba na akadai kwamba wawili hawa wanalingana sana. Wote hawana pesa, alafu wote wana viburi fulani hivi vya kutaka kushindana na Diamond Platnumz wakati uwezo huo hawana. Ni interview ambayo imekwenda viral sana na ikazua maswali na gumzo kwa watu mbalimbali. Kwa wapo mashabiki wa Alikiba ambao wamemvaa Carry Mastory wakamwambia alichokifanya amekosea sana kumlinganisha mfalme wa mziki wa Bongo Flava, yani Ali Alikiba na mtu kama Harmonize. Of course maneno yamekuwa mengi kwenye social media na ameyavaa matusi, ameyaoga matusi kweli kweli kwa sababu ya kauli yake. Lakini pia wakati watu wakimpa za uso hapa na pale, Juma Lokole kwa upande wake yeye kamfagilia kinoma noma na akadai kwamba katika siku ambazo Carry kaongea mapoints ya kutosha tu, leo kaongea point sana, kwa sababu ameongea ukweli mtupu na ukweli ambao haupingiki kabisa, kwa sababu kila alichokisema ndicho kilivyo. Of course, kwa sababu mnajua Juma Lokole ni mtu wa karibu sana wa Diamond Platnumz, obvious angefurahia kitu kama hicho. Ameshare kipande cha interview hiyo kisha akasema umepata na nyama na akili ukapata, yani akili imerudi baada ya kupata nyama. Wembamba nao unatufanyaga akili zinakuwa kidogo. Nakwambia mimi husikii, umeongea point sana. Sasa anampongeza Carry Mastory akimwambia kanenepa kidogo, kapatapata nyama na ameanza kuongea point, of course, kwa sababu wembamba ulikuwa ukimfanya akose akili. Of course pia imekuwa gumzo sana hiki kitu ambacho amekiongea Juma Lokole, na watu wengi pale kwa comment section wakatililika na yao na kwenda kuyasoma ya wadau kwenye mitandao ya kijamii. Lakini wakati huo huo pia nakupa fursa ya wewe kutoa ya kwako pia ya moyoni hapo chini kwenye box la maoni, na nakwambia nitapita hapo kuyasikia yale ambayo wewe pia upo nayo. Carry Mastory alikuwa moja kati ya watu ambao walipita hapo kwa comment section na akampa neno Juma Lokole baada ya Juma Lokole kumwambia baada ya kupata nyama amepata akili na vitu kama hizo, so ikabidi na yeye atie neno kwenye kile kitu ambacho Juma Lokole kakiongea, na akafanya hivyo kwa kuandika comment pale pale kwenye comment section akisema, niache sitaki unene wembamba huu huu wa kuenjoy kwenye sita kwa sita, kamwambia hivyo Juma Lokole. Lakini pia kuna shabiki akapita hapo na kumwambia kila siku maswala ni haya haya tu, hakunaga habari zingine. Yani kachoka kabisa huyu shabiki na anaona hizi stories zinamchosha, zinamdisappoint. Of course Juma Lokole kamjibu kwa kumwambia si ndo mnazozipenda mimi, maana ya umbea hapa ni bumper to bumper, kama unafurahia mengine na hili pia chekelea. Hehehe. Juma anatoa za uso. Lakini pia kuna shabiki mwingine hapa, yeye kaitoa komenti yake akisema kuna shabiki huko kashiba miogo yake, atakuja kusema mziki ni kipaji na sio promo. Niko pale nimekaa nasubiria mnitagi kwa huyo mla mihogo ya kuchemsha. Of course, ni kwa sababu Carry kaongea kwamba Diamond Platnumz anajua sana kupromote wasanii wake, ana invest pesa mingi sana kwa wasanii wake, tofauti na Alikiba na Harmonize ambao wao wanafanya kuwatoa tu wasanii bila ya kuinvest. Mwisho wa siku yakiwashinda wanaanza kuwaacha solemba wasanii wao. Kuna huyu pia amesema, wewe Makario achana na Alikiba, umesikia anasaini wasanii katika lebo au yeye anaishi na watu kama kusaidiana, akijisikia kuondoka anaondoka. Si umewaona kina Chidi saizi wanavyozurura, wangebaki kwa Kiba tu, maana walikuwa wanapanda hata ndege maskini, eti Alikiba ya nyokwe. Hehe, watu wana makasiriko au ni timu Alikiba? Of course wengi wamekelwa na kitendo cha Carry kumuingiza Alikiba. Obvious, labda angemsema Harmonize tu. Kuna mwingine hapa amesema mimi simu yangu haionyeshi vizuri, ila najibu kulingana na comment za watu. Mimi hapo nashauri mtoto, okay, huyo haihusiani.
Naomba niongee, nisome komenti nyingine. Kuna sema ila Carry kuna wakati kama hajameza vile vidongo vyake vya nini anakuaga na akili sana. Huyo pia kampongeza Carry Mastory kwa kudai kwamba Harmonize na Alikiba hawana uwezo wa kumiliki wasanii, ila wanafanya tu ili waweze kuwa compared na Diamond Platnumz na sio kwamba wana uwezo wa kuwamiliki wasanii, lakini pia hilo linawafanya wazidi kudrop na kupata sifa mbaya kabisa kwenye mziki. Kuna mwingine hapa anasema huyu malaya anaongelea Alikiba gani ambaye hana hela na kichwa chake kama dume la siafu lililofiwa na mke wake. Hafu Alikiba hana njaa kama zake, tangia namjua mwembamba hivyo hivyo atakuwa ana kisimi kirefu kama mfereji wa kupeleka maji mashambani, mapaja kama gobole, alafu akafyonza na kumalizia kwa neno kumradhi. Yani huyo ni Alikiba team kindakindaki na amekereka kinoma noma, so kajibu kinamna hiyo. Kuna mwingine hapa anasema mnavyomwandama huyu mtoto kaa akurupuke asikurupuke, kajaribu bwana we. Diamond tena anatakiwa kuwa proud na Harmonize, mtoto aliyemlea anathubutu sana, hata kama atashindwa amejitahidi. Wasanii wangapi hawajawahi fanya hicho kitu? Naomba Mungu hawa watu waje watupe nyimbo tamu kama zamani. Aiora. Huyo kampongeza Harmonize akidai kwa uwezo wake kajitahidi sana, na hicho ni kitu ambacho anapaswa kupongezwa kinoma noma. Kuna mwingine anasema ameanza kuwa na akili kwa kweli, aache sasa umbea usiokuwa na maana, arudishe mifupa yake. Kuna mwingine hapa amesema nyie jamani, kila siku Harmonize tu, hakuna habari zingine kwani? Huyo pia kachoka. Kuna mwingine anasema sasa mbona wasanii wakali underground wapo wengi, kwani ilikuwa kuna ulazima wa kuwachukua Wakiba? Huyo kaongea hivyo. Lakini kuna mwingine anasema nyie Carry yupo, kumbe anatumia jina gani IG? Huyo anaulizia Carry Mastory yupo wapi, maana hamuoni. Kuna mwingine we Carry unatafuta uchawa kwa Diamond Platnumz kwa nguvu, kenge wewe. Of course watu wana makasiriko kinoma noma na comment zipo nyingi mno, ila kwa ufinyu wa muda sitoweza kuzimaliza, naishia kwenye hiyo. Na wewe toa ya kwako hapo chini kwenye box la maoni na nitaipitia hapo niweze kuisikia ile ambayo wewe umeitoa. Kingine natumia fursa hii ambayo nimeipata kukukumbusha, lakini pia kukusihi, tafadhali sana endelea kubaki na mimi hapa hapa, subscribe, weka on notification yako ili uwe mtu wa mwanzoni kabisa kupata taarifa kwa chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unajua fika ukifanya hivyo mimi nitakwambia umetisha sana kufanya. Kwa machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tu usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati mwingine. Nakupenda na kuthamini, lakini pia kwa sasa nakuaga nikikwambia kwa heri.